Kama inavyoeleweka, kila ifikapo tarehe 3 Disemba ya kila mwaka, Zanzibar inaungana na nchi nyingine duniani au ulimwenguni katika kuadhimisha siku hii adhimu. Maadhimisho haya yanatufanya tuweze kutafakari juu ya maendeleo na changamoto mbalimbali walizonazo watu wenye ulemavu ili kufikia maendeleo jumuishi kwa wote. Ndugu waandishi wa habari, historia inaonyesha kwamba harakati za kupigania haki na fursa za watu wenye ulemavu zilianza tokea miaka ya 70 kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, baada ya kupitia na kuangalia masuala yote yanayohusu maisha na maendeleo ya watu wenye ulemavu duniani. Hivyo wameona kuwa bado masuala ya watu wenye ulemavu hajatiliwa mkazo wa aina yoyote, hasa katika upande la swala la haki za binadamu. Hatua mbalimbali zilichukuliwa kwa kipindi cha miaka mingi kuanzia miaka ya 81 hadi 92. Na maamuzi ya mwisho walikubaliana kwamba kila ifikapo tarehe 3 Disemba basi iwe ni siku ya maadhimisho ya haki za watu wenye ulemavu duniani, kwa misingi ya kuhakikisha kwamba suala la watu wenye ulemavu ni moja kati ya masuala mengineo muhimu ya haki za binadamu duniani. Ndugu waandishi wa habari, siku hii imepewa kipaumbele, umuhimu na ulazima wa kuadhimishwa kila mwaka duniani kwa nchi wanachama zilizoridhia mkataba wa haki za watu wenye ulemavu. Na kauli mbiu ya mwaka huu, ambao kauli hii ni kauli ya kitaifa, uchumi wa buluu jumuishi utatoa fursa kwa watu wenye ulemavu. Ndugu waandishi wa habari, naomba kutoa ufafanuzi na uchambuzi kidogo kuhusu mazingatio haya ya kauli mbiu yetu. Kwanza, usawa katika kupata mawasiliano. Mara nyingi watu wenye ulemavu katika suala la mawasiliano ni changamoto kubwa, ambapo wanakuwa hawezi kujua katika taifa lao kinachotokea, kwani miundombinu ya huduma hii si rafiki kwao na inapelekea kukosa huduma mbalimbali katika jamii kwa wakati muafaka. Kuwawezesha katika kupata maendeleo. Ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu ina maana kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanapaswa kuzingatiwa katika mipango yote ikiwemo ya kisera, kisheria na programu. Si jambo jema wala busara hata kidogo, na haitapendeza iwapo jamii itawatenga na kuwanyanyapaa kwa kutowashirikisha watu wenye ulemavu katika masuala tofauti yakiwemo hata yale yanayowahusu. Chombo kikuu cha ushauri katika masuala ya watu wenye ulemavu ni Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu, ambalo pamoja na majukumu mengine, baraza pia bado linasimamia na kushauri serikali ipasavyo jinsi ya kufikia maendeleo kwa watu wenye ulemavu. Swala la uchumi wa buluu kuwa jumuishi ni nafasi nzuri ya kutafakari na kuona jinsi gani watu wenye ulemavu watashiriki na watashirikishwa katika kujenga uchumi huo bila ya kujali ulemavu waliokuwa nao. Ni vyema watu wenye ulemavu wenyewe kwanza wakatumia fursa zilizopo na kuwajibika kwa uwezo waliokuwa nao ili kuinua hali zao za maisha. Ndugu waandishi wa habari, Umoja wa Mataifa kupitia viongozi wakuu wa serikali wa nchi wanachama na kutoka sehemu mbalimbali walishiriki mikutano iliyofanyika makao makuu ya umoja huo huko Marekani tarehe 24 mpaka 25 Septemba. Katika mkutano huo iliamulika kwamba ni kuweka mkazo katika kufanya mapitio makubwa ya utekelezaji wa malengo 17 ya maendeleo endelevu ifikapo 2030. Sambamba na hayo, mkutano huo umepitisha maazimio ya kuimarisha zaidi utekelezaji wa ajenda iliyoibuliwa mwezi wa Septemba 2015 ifikapo 2030 kwamba hakuna mtu atakayeachwa nyuma. Hapa inakusudiwa watu wenye ulemavu wakiwemo. Ndugu waandishi wa habari na washiriki wote kwa ujumla, haki ya kushiriki katika shughuli za kimaendeleo imeelezwa katika ibara ya 29 ya mkataba wa kimataifa wa watu wenye ulemavu ulioridhiwa Tanzania mwaka 2009. Hata ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi pia inazungumza Jinsi gani ya kujumuisha watu wenye ulemavu. Tokea kuundwa kwa idara, kuna mafanikio mbalimbali yamepatikana. Kwanza, kuwepo kwa mfuko wa maendeleo ya watu wenye ulemavu, mfuko ambao tayari umeshaanza kazi hivi karibuni na walengwa wameweza kupatiwa mikopo, misaada ya kielimu na matibabu. Hali hii imekuwa ni faraja kwa watu wenye ulemavu, kwani umewasaidia kutokana na hali ngumu ya kiuchumi na utegemezi. Na mpaka sasa watu wenye ulemavu wapatao 71 wameweza kupatiwa mikopo hii Unguja na Pemba, na fedha zimeweza kutumika kwa njia hiyo ikiwemo matibabu, elimu na mikopo ya ujasiriamali. Kwa kuimarisha ukusanyaji wa takwimu za watu wenye ulemavu, idara inasajili watu wenye ulemavu kutumia mfumo wa kielektroniki unaojulikana kama Jumuishi DBase. Hili ni suala la kupigiwa mfano, kwani serikali yetu imeweza kutambua idadi ya watu wenye ulemavu na mahitaji yao kupitia mfumo huo. Watu wenye ulemavu kulingana na jumuishi database tuliokuwa nayo ambayo tayari inaendelea kufanyiwa kazi, tumeingiza taarifa za watu wenye ulemavu 8265 ambayo wanawake ni 3890 na wanaume 4375. Wote hao wamesajiliwa Unguja na Pemba, na tayari tunaendelea kuwaingiza au kuingiza taarifa zao katika database yetu. Ndugu waandishi wa habari, idara ya watu wenye ulemavu huwa inatoa visaidizi au vifaa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Mpaka sasa jumla ya watu wenye ulemavu 1267 wana Unguja 825 na Pemba 422 wameweza kupatiwa visaidizi, ambapo wanawake ni 657 na wanaume 610 wamepatiwa visaidizi mbalimbali ikiwemo viti vya magurudumu mawili, fimbo nyeupe, pampers, wheelchair, viti vya magurudumu mawili, magurudumu matatu pamoja na fimbo nyeupe ambazo ni white cane, lakini na fimbo za kutembelea. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio mengine ni kuwepo kwa taarifa ya upembuzi yakinifu juu ya huduma ya afya ya uzazi na uzazi wa mpango kwa vijana wenye ulemavu Unguja na Pemba. Pia kuwepo kwa mpango mkakati wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu. Mpango huo umeanza kuanzia mwaka 2019 na unamaliza 2024, ambao utasaidia baraza letu kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kuishauri serikali kuhusu masuala ya watu wenye ulemavu na kutekeleza mambo muhimu ya maendeleo ya watu wenye ulemavu. Kufanyika kwa mapitio ya sera ya watu wenye ulemavu, na sera hii tunakumbuka ilizinduliwa mwaka 2018 pamoja na mpango wa utekelezaji wa sera yenyewe. Ni msingi mzuri unawataka wadau wote kutoa haki kutoka ngazi ya shehia hadi taifa. Lakini pia tumekuwa na maafisa waratibu wa masuala ya watu wenye ulemavu katika wizara mbalimbali za serikali, maafisa walemavu mkoa, maafisa walemavu wilaya wanaosimamia utekelezaji na ushirikishwaji wa watu walemavu katika masuala mbalimbali. Na vile vile kuwepo na zile kamati za shehia. Kwa hiyo tunaona kwamba masuala ya watu walemavu sasa hivi yameanza kuibuliwa kutokea ngazi ya chini. Ndugu waandishi wa habari, kuongezeka pia kwa uelewa wa jamii na wadau mbalimbali kwa kutoa elimu juu ya ulemavu, lugha ya alama, ukondoshaji na masuala yanayohusu watu wenye ulemavu. Kuwepo kwa mwongozo wa viwango wa miundombinu rafiki wa watu wenye ulemavu. Lakini vile vile kuwepo kwa mkakati wa ushawishi na mawasiliano juu ya masuala ya watu wenye ulemavu. Naomba nimalize, ndugu waandishi wa habari, kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari kwa kukubali kushirikiana nasi katika kufanikisha masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Aidha, mashirikiano haya ya karibu tunakuombeni yaweze kudumu zaidi na zaidi, na nyinyi muwe mabalozi wazuri katika kutoa taarifa zetu juu ya masuala ya watu wenye ulemavu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.